Unioni au dharau hata salamu utoi.
Yaani jamani, ni mambo mazito, mambo on fire.
Hebu ngoja nikwambie. Tumeahidiana hapa tuje hapa saa 7. Sasa hivi saa 10 ndo unakuja rafiki yangu. Mimi umeniweka.
Ah, hivi sikubali. Hey, haki ya Mungu. We, kwali sikubali hata kidogo. Tena lenyewe limekaa.
Hebu nisikilize basi. Kwa nini umeniweka mpaka sasa hivi?
Hatari.
Ha?
Hivi mpenzi wangu, umesikia ile nyimbo ya Harmonize mpya?
Ngoja kwanza tuje mambo yetu alotuleta hapa kwanza. Kwa nini umeniweka mpaka sasa hivi wakati tulipanga saa 7?
Afu kingine hivi huyu anajiita nani Ibra huyu na Zuchu. Hivi nani anajua kuimba? Nani mkali? Japo Zuchu wa kike ila wa kiume, nani mkali hapo? Kwa hiyo jinsi unavyoona nani mkali?
Hapo Ibra atakuwa mkali.
Sasa je. Nani Ibra? We Zuchu. Sauti ya kumtoa nyoka pangoni.
Si baya.
Wanasema nini?
Hebu nisikilize basi. Hebu kwanza wewe kwanza.
Ehe, nimekumbuka. Ahadi ile asale, shughuli yangu ya Kidawa imekaribia. Shughuli ya rafiki yangu Kidawa. Sina hela ya dera, sijasuka, sijabanika kucha, sijaenda yani kufanya ustaarabu wa mambo ya makeup sijui nini, mimi nataka hii.
Hii kweli piskali. Hebu nisikilize basi. Kwanza tuelewane kwanza.
Nataka hela ya kijola, muda unaenda. Watu hapa wananipiga piga simu kunisumbua bwana nini?
Kwanza tumeita kwanza hapa tuongee, tupange mambo yetu, hayo yote yatafuata.
Ah.
Hebu tuongee kwanza mambo yetu.
Shughuli yenyewe mimi sana nakwambia Lili kweli. Lili inapendeza na damshi mtoto wa kike kama kawaida yangu. Unataka nikae hapa nisiende kwenye shughuli hiyo vipi kwani? Hela ya kijola.
Hebu nisikilize basi mpenzi wangu. Mimi ndio ile mipango ya barua kwenu nimeipanga panga. Nataka mshenga aje wiki ijayo. Nikaona ngoja nikuite tujue tunafanyaje, tuna bageni vipi, ili mradi nimlete.
Ehe, nimekumbuka. Hivi Nandy ile nyimbo yake ile na Billnass alivyotoa. Hivi kuniona nimejichukua kiclip afu nikaja nikamtagi. Umekiona kilivyotembea kwanza? Mi noma.
Hiyo ah, we noma, we noma. Sasa nisikilize mpenzi wangu.
Asale.
Sasa nikaona niongee na mshenga tujue mipango ya barua tulete kwenu pale wiki ijayo, tujue tunafanya
Nataka kuposti hii picha imekaje? Kali.
kawaida.
Nzuri.
Kawaida.
Unaonekanaje akishua? Kumbe Uswahilini. Hai. Na posti hivyo hivyo.
Sasa mshenga tushakubaliana kwamba alete barua hiyo, tujue tunafanya vipi, wazazi wako mahali watasema shilingi.
Caption hapo inakuwaje?
Hebu nisikilize basi. Hebu tuongee kwanza masuala ya umuhimu. Masuala ya caption sasa ya nini?
Bwana nini mimi nataka la kijola wewe ni kama muda unaenda saa hizi.
Kwani hapa ngoja tunamaliza.
Shule yenyewe tu kesho kutwa hapo nataka kuniweka sijasuka, sijafanya chochote, sijaenda saluni. Unategemea nini bwana?
Sasa ungekuwa unajua yote ungekuja saa 7, wewe umekuja sasa hivi saa 10 unataka kuondoka wakati mimi sijaongea moyoni nilokuitia hapa.
Au dume suruali? Ah. Mimi naomba hela. Nachojua ni yani hapa nilichokijia hela, nataka niende saluni nikafanye mambo yangu sasa hivi.
Nisikilize basi, ngoja nisikilize.
Nishebedoa mke mdoka
Wewe cha kwa mshenga alete kwenu barua au asilete? Ndio swala tuliloleta hapa tujadili.
nifanyie mpango basi, muda unaenda jamani, saluni mpaka wafunge. Sasa zenyewe foleni kibao. Wasubirege tu mie.
Kwa swala la barua kwanza tunalifanyaje ile swala la barua? Tulimalize swala la barua mpenzi wangu.
Shakuwa star Insta. Wewe. Sasa hapo ndo nilikuwa napataka tena umkaka wewe. Sasa tunafanya vipi jamani, muda unaenda lakini
Yaani hilo swala la barua mshenga alete barua au kwenu asilete? Kwa sababu siku kuja hapa mara Zuchu, mara Ibra, mara Nandy, mara nini, mara siku nisikilize.
Mimi najua unaniambia mambo ya kijola hapo nikuletee au nikupe leo ukachukua na kuniambia habari nyingine. Vipi kwani? Au dume suruali, mbona luka luka mada wewe?
Kwani tule wewe mwanamke pensi, mbona umekuja saa 10 hapa? Unakuja hapa uwe Zuchu mara nani unapewa tatizo la kukununulia smartphone. Hilo tatizo mimi ndio nilijilaumu.
Eh, babu usibwati, kila mtu ajue kama mna smartphone hiyo kwema. Hebu nigela kijola mimi niondoke zangu.
Sasa hela ya kijola mimi sina.
Usinibwatie tena.
Amua cha kufanya na mimi hela ya kijola sina.
Usinibwatie. Eh. Eh. Eh.
Kamwambie Zuchu akupe au Ibra. Wewe unakaka kuja hapa unaperuzi tu, oh Ibra, oh Zuchu, oh Nandy, oh picha hii nikiposti inapendeza. Hivi na hivi. Kumbe una.
Mbona unanifokea majirani mtu anisikie?
Wewe ndio umeataka mimi nikupokee.
Unanifokea?
Ungekuja hapa kiustaarabu bwana mpenzi wangu.
Nitakuitilia mwizi hapo. Unanipa hela unipi kwanza?
Hela mimi sina.
Naomba hela.
Vipi sasa kushikana mashati? Kushikana hiyo kumia. Hebu nisikilize.
Sio kufanya wakati shughuli nakaribia.
Wewe nenda na safari zako kuanzia leo mimi na wewe basi. Na simu na
Lakini mimi shughuli nakaribia, ngoja usinifanyie hivyo mpenzi wangu.
sitaki, achana, kwani lazima usifosi mapenzi?
Nini?
Wewe mtu umpende, unakuja hapa unajali simu, hata mtu umjali. Baby samahani, unafika baby samahani, ume kutoka saa 7. Pole baby wangu, unamfuta mtu jasho. Zamani ulikuwa unanikumbatia tukionana.
Eh, bwana nenda usinifokee kama hivyo wewe.
Wow!
Shatika parachuti. Uone penzi lake mnaenda huko.
Wacha wewe. Haya.
Kwani madanga ameisha mjini? Nitatafuta danga popote lilipo, nitapata hela ya kijola, nitapata hela kutoka bwana nitakucha. Nenda babu ya twendani.
Dela kama mfuko wa mashine.
Hatufanani babu wewe, kwenda.
Hatufanani wapi? Mimi nilikupendea basi tu. Hiyo simu yenyewe nimekupa kimuujiza.
Pala lile mnende uko fupi ka kibuyu.